You can see here.
Polisi mjini Garissa wamemnasa mwanamume mmoja ambaye anadaiwa kuwa amekuwa akitengeneza bidhaa gushi mjini humo. Aidha, bidhaa mbalimbali za thamani isiyojulikana zilipatikana kwenye msako uliofanywa katika makazi yake. Kulingana na kamanda wa kaunti ndogo ya Garissa Joseph Muriuki, chifu wa eneo hilo akishirikiana na maafisa wa polisi walifanya msako na kumnasa mshukiwa huyo baada ya kupata habari kuwa alikuwa akitengeneza bidhaa gushi kwenye nyumba moja mjini humo. Baadhi ya bidhaa zilizopatikana ni pamoja na bidhaa za urembo. Tayari mamlaka ya KRA, idara ya upelelezi DCI zimeanza uchunguzi.
We have the chemicals, we have the machines that he used to make his products. He repackaged them in the same house, and currently we cannot give the current value of the products because they have to be certified by the KRA and the KEBS. The team, a multi-agency team has been constituted, and now is profiling the suspect so that we can get further information. But from the initial report is that his products are delivered at Dadaab. That is what he told us. We are yet to receive more information so that we can know where the other products are delivered.
Na mtazamaji, tunazo taarifa zaidi ambazo tumekuandalia zitakujia muda usio kwa mrefu, lakini kwanza kabisa tuingie madukani, kisha tutarudi na makala yapendayo ya Mirindimo na kusihi usiondoke.